Mambo vipi mtazamaji wa Elikunda TV? Karibu katika MB za michezo Jumatatu tulivu kabisa. Natumai ubu heri kabisa wa afya. Leo hii katika Nifahamishe Zone, wakati beki wa Liverpool ya Uingereza Joe Gomez akifikisha mechi yake ya 100 dhidi ya Atletico de Madrid, Cristiano Ronaldo wa Juventus anafikisha mechi yake ya 1000 katika misimu 18 na klabu nne tofauti, huku akifunga magoli 725, huku goli lake la kwanza akiwafunga Inter Milan mnamo mwaka 2002 na goli lake la 725 akiwafunga tena Inter Milan katika mchezo wa Serie A derby ya hapa nyumbani Tanzania, ambapo afisa muhamasishaji wa klabu ya Yanga Bwana Antonio Nugaz amesema kiasi cha fedha ambazo ni shilingi milioni 200 walizoahidiwa wachezaji wao dhidi ya Simba bado hawajapewa, na ameeleza kuwa zoezi la kuwapatia fedha hizo linaanza leo Jumatatu kwa kuweka fedha hizo katika akaunti za wachezaji. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha kuwa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka huu itafanyika katika dimba la Japoma katika mji wa Douala nchini Cameroon. Fainali hiyo itafanyika Mei 29 mwaka huu. Kufuatia ligi mbalimbali duniani kuahirishwa kutokana na tishio la virusi vya corona, hii ndiyo hasara itakayotokea endapo ligi kuu ya England haitamalizika. Gazeti la Sport Star Sunday limeandika hasara hiyo ni euro bilioni 10, zaidi ya trilioni 122 za Kitanzania, ambapo limetolea ufafanuzi kuwa hadi sasa robo moja ya uchumi wa kila klabu umeshuka kwa kipindi cha wiki 3, huku kituo cha runinga cha Sky Sport kupoteza mapato ya euro bilioni 1. Endapo ligi hiyo itavunjwa, vilabu nchini England vinatarajiwa kukutana Alhamisi hii katika mkutano wa dharura ili kujadili mustakabali wa ligi hiyo kuendelea Aprili 4 ama la. Moja kati ya chanzo kikongwe cha timu za ligi hiyo kimesema kinaamini asilimia 75 ya kuwa ligi hiyo haitomalizika. Jina langu ni Amedeus Somi, nite Winga Mviziaji. Endelea kusubscribe Elikunda TV, pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.